Yale malengo yako ambayo ulipeana ili kazi ya Mungu iendelee, basi itaweza kukaa na wazee ili tuone ni nini miradi gani itafanywa hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ndio.
Mungu akubariki sana na familia yako pamoja na mjomba ambaye umeandamana na yeye, mwabarikiwe sana na Mungu awazidishie.
Amina, amina.
Asante sana.
Amina, amina.
Ndugu Samuel, rudia tena.
Mimi nashukuru ndugu Isaac kwa vile ameweza kutupatia ama ameweza kutoa sehemu ya shamba kwa kiwango kile ambacho amesema ni 100 kwa 100, ili kwamba kanisa ikaweze kuwa na umiliki, kanisa ikaweze kuwa na miradi, na kwa sababu ameona vyema kutoa kwa ajili ya kanisa ya Malanga. Mimi kama mzee ninasema ndugu Isaac ubarikiwe.
Amina.
Amina.
Tumeweza kupokea kipande hicho mikono miwili, na karibuni, kwa vile utakuwa na board, tutaweza kufahamisha washiriki jinsi vile ndugu Isaac ameweza kufanya kwa ajili ya kanisa la Malanga, na naamini kwamba mradi utaweza kusimama ikiwa kanisa imeweza kukubaliana na mradi ambao wataweza kusimamisha mahali hapa, na naamini kwamba maendeleo yatakuweko ili kanisa ikaweze kuwa na kitu kwa ajili ya kueneza Injili
Amina.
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 ya Mwenyezi Mungu. Mungu atubariki.
Amina.
Neno lako la mwisho da Zablon.
Mimi nikushukuru tu. Nasikia furaha kwa ndugu ya mtoto wangu Heri. Asante sana, uweze kubarikiwa na familia yako.
Amina, amina. Amina, amina.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Endelee
Pia nashukuru sana.
Asante sana.
kumtegemea. Ujue kwamba kijana huyu ameweza kusupport kanisa yetu kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Tunakumbuka hata viti kanisani vya wazee na vya watoto.
Yeah.
Hata sehemu nyingi, hata Kilifi amefanya hivyo.
Ameweza kusupport sana. Kwa hivyo tumwombee Mungu huyu kijana aendelee kufanya kazi ya Mungu.
Hata kuna Chando amejengea choo.
Na sasa kuna vijana pia Malanga, kuna vijana pia kama hii video nitaweza kuirusha ili vijana ambao ni wa Malanga pia waweze kuiga mfano huu.
Mtondia amesponsor na viti.
Manake wengine wana kazi huko lakini hawafikirii mambo ya kanisa.
Tujue tunasafiri duniani.
Kwa hivyo ujue unapofanyia kazi Mungu, Mungu hawezi kukusahau, maana Biblia imesema hivyo. Kila kitu unachofanya hata kama ni kidogo namna gani, utalipwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kabisa.
Na ndivyo walivyokuwa mitume wa zamani. Watu wa zamani.